Kama kitu haijai kufanyikia, huwezi elewa pain ya mwenzako. Huwezi elewa yule mwenzako anapitia nini kama hujai kuwa kwa same situation. Mi huangalianga vile watu wanaona kitu imefanyikia mtu, wanaanza kumtukana. Hmm? Unaona comment ya mtu, watu wanarusha maneno, na huyo mtu haelewi. Hata hana idea kitu yenye huyu mtu anapitia. Lakini ni kuropokwa tu. Kuna huyu dem mwenye nilikuwa nasikiza story yake. Ni mtu tu anajulikana kabisa, like she's a very beautiful lady, mtu ako successful. But nilisikiza story yake nikaona yenye amepitia ni same same thing na yenye nilipitia, kunyang'anywa mtoto. Naeza sema yangu ilikuwa better kidogo, which si better. Mtoto wangu at least alikuwa na 3 years. Yeye amenyang'anywa mtoto wa months. Hakuna kitu inauma uchungu. Like hakuna kitu uchungu kama mwanamke kunyang'anywa mtoto. Unajua wanaume wanajifanyanga vile wanapenda hao watoto. Ndio hatujakataa, watoto ni wake. But mimi mama ndio nimebeba huyo mtoto 9 good months. Mi ndio najua ni nini nilipitia. Mimi ndio nilizaa huyo mtoto, mi ndio nilisikia hiyo pain ya labor. Mwanaume haelewi. So huyu msichana akaeleza vile akiwa na mimba, ex wake alimcheat, wakaachana. After kuachana, huyu demu akakaa kwa country ingine, ule mwanaume akakaa kwa country ingine. But huyu demu anasema childhood yake ilikuwa mbaya. Vile alilelewa na wazazi wake, vile babake alimtreat. Yaani hakukuwa na ile closure yeyote na parents wake. So hakutaka mtoto wake apitie hivyo. Yaani ile nilipitia hata mimi sikupata ile love ya mzazi mpaka akanikumbusha. Niliangalia hiyo story, I cried. Yaani nililia kwanza siku 2 bila kupumzika. So since hakutaka mtoto wake apitie yenye alipitia, after like akiwa karibu kupata mtoto wakaelewana na huyo baba ya mtoto wake, ahamie kwa ile country yenye baba ya mtoto wake ako. Hmm? Ndio mtoto akipatikana at least akuwe na parents wake wawili karibu. You know? Wa co-parent, inaitwa co-parent, mi niko single but sijui hiyo maneno ya co-parenting. Hmm? So demu akahama akaenda kwa ile country yenye baba ya mtoto anaishi. Si mtoto akapatikana, wakaanza kukaa some months. Hapa ndio sikuelewa vizuri ni aje ilienda huyu baba akichukua mtoto. Hmm? Imagine mtu amesacrifice, ametoka mahali alikuwa country ingine, yeye amefikiria mtoto wake mpaka amekufikiria wewe. Amekuja na mtoto ndio ukae karibu na mtoto wake, at least hakutaka mtoto wake akuwe na same experience na yenye alikuwa nayo. Kukuja hapo amepata mtoto, hiyo miezi imeisha. Baba amekuja amebeba mtoto, amedisappear na mtoto wake. Hmm? Alafu kupotea na huyo mtoto, kudanganya huyu mama place yenye ameenda. Huyu mama kwenda hiyo country ingine, kutaka kurudi kwa hii country, amenyimwa visa ya kurudi. So imebidi abaki pale, amefungiwa, hakuna vile atarudi angalie mtoto wake. Mtoto wa months. Na ukumbuke huyu ni mtu ako na pesa, ni mtu ako na kila kitu. Mtu ame make it in life. But ikifika kwa mtoto na baba maneno haiendi.
Yaani nilifeelia huyo mwanamke, I felt. Mtoto wa miezi, unajua mtoto wangu ako country ingine. Sina access ya kufika huko nione huyo mtoto. Niambie huyu mama alikuwa anapitia nini akilala. Mm-hmm. Alisema mpaka sasa hivi anaongea bado hajapata mtoto wake, lakini ako na hope. Na ile country yenye aliacha mtoto huko ndio kwa kina baba mtoto. Na baba ya mtoto pia ni mtu mwenye ako na say, ni mtu mwenye ako na pesa. So ni ngumu, yani huu demu nilisikiza story yake vile alikuwa analia, nikakumbuka vile nilinyang'anywa mtoto wangu. Nilinyang'anywa mtoto wangu wa 3 years. Na pia mimi nikanyimwa access ya kuona huyo mtoto. Nikaenda nikaekewa maneno inatoshana hivi, oh, vile nilikuwa nafanya mambo mbaya mbele ya mtoto wangu. Sijui huyo ni mtoto wangu mwenye nilizaa. Kwanza the saddest part nilikuwa nimepelekwa emergency. Eh? Nilipelekwa emergency karibu nikufe tu, lakini Mungu akaamua. Unajua ukienda emergency ni either ukufe na huyo mtoto, either we mwenyewe ukufe ama either huyo mtoto akufe. But Mungu akanihurumia. Nikaenda, nikasurvive na mtoto wangu. Wacha niwape story kidogo. Nikipelekwa emergency ilikuwa usiku. Nimepelekwa huko hosi ya Kenyatta, watu hawalali hapo wakingoja mtu. Ama wacha niwape hii story next vizuri ndio ibambe vizuri. So, kitu yenye nataka kuambia ni wacha kujudge mtu kama huelewi historia ya huyu mtu. Imagine huyu mama alipitia nini? Eh? Kunyang'anywa mtoto wa months. Yaani huyo mwanaume ujue ni mtu mwenye hana utu. Ako na mtoto wa mtu wa months na hashtuki. Hataki kujua mamake anapitia nini, boraksi ako na mtoto. Hataki kufikiria ule mama alimfikiria akatoka kwa country ingine, akakuja karibu na yeye, ndiye aweze kukaa na mtoto wake, ndiye aweze kuona mtoto. Juu hataki mtoto akuwe na same experience kama yenye alipitia. But huyu hataki kujua watu wenye wako na roho mbaya kama za shetani. Alafu ukiangalia kwa comment unaona tena kuna watu wanamtukana, kwanza wamama. Until upitie kitu yenye unaona mwenzako amepitia ndio uunderstand. Alafu mi I hate hao watu wanakuanga judgmental. Mtu anaongea tu kitu juu aongee. Juu ameona kitu imefanyikia mtu, anaongea tu. Hujui unaumiza huyo mtu aje. Na ndio mtu ajitokeze akuje aeke kamera vile nimeweka mbele yangu hivi naongea. Huyo mtu ameumia. Sometimes kuongea ina heal. Kama mimi tangu nianze kuongea mbele ya kamera, kuna some things nimeheal. Kuna watu wengine sikuwa na wastand, nilikuwa nimewablock, but sasa I'm okay, ilishanitoka. Eh? So stop being judgmental. Eh? Na wamama, before ufanye kitu jifikirie tena, wacha kufikiria watu sana tena. Jifikirie we mwenyewe. Fikiria hii kitu nafanya kuna consequences. Ikifika hapo nitafanya aje? Kama unaona uta handle, achana naye.